Shusheni sasa chini. Msalaba njoo simama. Na picha. Njoni hapa sasa, njoni.
Nani? Ngoja. Naomba hii.
Njoni hapa chini. Tunaweka hapa chini.
Wamesema jua, na hili nasema jua.
Yule mwenyekiti wa jumuiya mwenye msalaba ni nani? Mwenyekiti wa jumuiya? Simama hapa.
Asante kwaya, nimeshukuru. Familia, naomba mtaketi kwenye hivi viti hapa pembeni, kiongozwa na mama, na njia tuiache wazi kabisa.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili na uweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu John ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie kwa kuomba utusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Ee Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu John. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Ee Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maiti sasa inawekwa kaburini.
Sasa tusubiri kwanza, niombe vijana sita mjipange huko. Naomba kameramani, samahani kidogo, vijana sita mjipange. Naomba wengine mje upande huu huku, tubeba mwili kuweka juu ya mashine. Baada hapo tufuata maelekezo ya fundi. Naomba wengine tuongezeke huko. Yes. Alafu wakati wanakuja nyinyi mnasimama huku mtaupokea. Haya, karibuni.
Niombe njia hapo kwa ajili ya kuitoa hii mashine. Naomba tuache njia hapo, tuache nafasi kabisa. Naomba hii njia tuliyoijia hapa, naomba tuache nafasi kwa ajili ya kuitoa hii mashine tafadhali. Wale ambao tulisaidizana hapa, tutafuata maelekezo ya fundi ili tuweze kuitoa mashine tuipeleke upande wa pili.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu John toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu, Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante. Sasa nitaomba wawakilishi kwa ajili ya utaratibu wa kuweka udongo. Nitaomba ataanza mke wa Baba John, mama pamoja na waheri wake wote, kwa maana kwamba wake wenza, soge pale juu. Naomba mke wa Baba John pamoja na wale wake wenza, wale waheri wenzake, karibuni. Tunaweka kwa uchache tu wale wawakilishi. Naomba kuendelea kuomba hiyo njia ibaki wazi tafadhali, hiyo njia tuliyoitumia hapo. Naomba kutambua uwepo wa baba wakubwa kwa wadogo wa Baba John, baba wakubwa kwa wadogo na mama wakubwa kwa wadogo, karibuni. Kadri ambavyo nitataja, basi naomba tufike. Baada ya baba wakubwa kwa wadogo na mama wakubwa kwa wadogo, naomba watoto wa Baba John, watoto wa kiume mkiambatana na wenza wenu, na wale wa kike pia mkiambatana na wenza wenu kwa pamoja, karibuni. Naomba hiyo njia tena, kwaya hapo mliposimama, naomba mnisaidie sasa hiyo nafasi tuipate. Naomba watoto mkiambatana na wenza wenu wa kiume pamoja na wa kike. Kisha nitaomba ndugu zake na Baba John, kaka pamoja na dada, ndugu zake na Baba John, kaka zake wale wa kiume, dada zake wale wa kike, wakubwa kwa wadogo, karibuni. Baada ya ndugu zake na Baba John, nitaomba kutambua uwepo wa kundi la wakwe pamoja na watoi, kundi lile la wakwe pamoja na watoi wakiongozwa na familia ile ya Chua, kule ambako mama ametoka, lakini pia kule ambako watoto wa Baba John wameoa na kuolewa, wakiongozwa na familia ya Chua, lakini pia hapo kina Shao, Mshana pamoja na Msanga pia, karibuni.
Naomba kutambua uwepo wa mashemeji pande zote wa Baba John, kundi zima la mashemeji, karibuni. Baada ya mashemeji, niombe kutambua uwepo wa baba mlezi wa kiroho, baba ubatizo au mwakilishi kwa niaba kutoka familia husika. Naomba kutambua uwepo wa wasimamizi wa ndoa pia au wakilishi kwa niaba kutoka familia husika. Kadhalika kama wapo ambao Baba John aliwasimamia, karibuni. Kisha naomba kutambua uwepo wa kundi la wajomba. Wapo wale ambao Baba John anawaita ni wajomba kwake, lakini pia wapo wale wanamuita Baba John ni mjomba kwao. Kundi wakiwepo pia watoto wa dada zake. Kundi zima la wajomba, karibuni. Naomba kutambua uwepo wa kundi la mashangazi pamoja na mabinamu kama wamefika. Mashangazi pamoja na mabinamu. Kipekee nipende kutambua uwepo watoto wote wanamuita John ni baba mkubwa au baba mdogo. Kundi lile la watoto wanamuita John ni baba mkubwa au baba mdogo, karibuni. Kama kuna watoto ambao Baba John aliwasimamia katika sakramenti ya ubatizo wanamuita John ni baba ubatizo, kama wapo naomba niwakaribishe pia. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya husika akifuatiwa na mwenyekiti wa jumuiya ya mtaa, lakini pia yupo kiongozi wa jumuiya ya mashahidi wa Uganda, naomba aweze kufika pia. Naomba kutambua uwepo wa kiongozi wa ukoo upande wa kina baba na upande wa kina mama pia. Naomba kutambua uwepo wa wakilishi wa salamu za rambirambi, salamu za pole kwa familia, mwakilishi kutoka CRDB Bank, mwakilishi kutoka Mbozi Crew Top 5 pia kutoka Dar es Salaam, kikundi cha staff wa kilimo, lakini pia yupo mwakilishi wa kikundi cha wanawake na kahawa, lakini pia yupo mwenyekiti wa mtaa kutoka kule ushirika, yupo mwakilishi wa wadau wa madani pia. Karibu. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa msafara kutoka Moshi, Arusha, Dar es Salaam. Kadhalika pia naomba kutambua uwepo wa majirani kule ambako mzee alikuwa akiishi pamoja na mama, lakini wapo pia wa hapa Rombo. Kipekee naomba nihitimishe na wale wajukuu, tuweke udongo. Mwisho kabisa, kiongozi wa kwaya kwa niaba ya kwaya. Naomba kutambua pia uwepo wa viongozi na wakilishi wa ngazi ya vyama pamoja na serikali, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, balozi wa eneo husika, mheshimiwa diwani mwakilishi kwa niaba. Baada hapo makundi hayo pia yanatamatika. Naomba fundi, tutaandaa ule mfuniko, tutaweka tofauti utaratibu wa kusibika msalaba, lakini pia pamoja na utaratibu wa mashada. Tutakapotamatisha hapa, tutawaacha mafundi waendelee, sisi tutarudi nyumbani. Kwaya kwa nyimbo moja fupi, wakati kundi hilo linatamatika na fundi anaandaa mfuniko pale. Karibuni kwaya.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Asante.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe ndugu yetu John, e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyokukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amani.
Asante. Sasa nipe tena hiyo njia hapo, tuiache wazi. Taratibu ni ule ule kama ambavyo tulikuja, na nitaomba tutaanza tena na mama ile shada lile la kuume pamoja na wairi wake, mtamsindikiza mama kwa upendo. Tutakuja kwa ajili ya kulipamba kaburi la mpendwa mume wake John, kiendelea kumtakia pumziko la amani. Naomba mama karibu tumsindikize wale wairi wake. Baada hapo, naomba shada moja kwa ajili ya baba kubwa kwa wadogo na mama kubwa kwa wadogo. Karibu mama. Raha ya milele umpe Bwana. Mpendwa baba yetu John apumzike kwa amani. Pole sana mama, tumrudishe mama taratibu. Naomba shada moja kwa ajili ya baba wakubwa kwa wadogo na mama wakubwa kwa wadogo. Shada moja wakubwa kwa wadogo na mama wakubwa kwa wadogo.
kwa ajili ya baba
Kama wapo hapa. Karibuni au ile mwakilishi, karibu mzee wangu. Njoo tu mzee, sogea kwa hapa taratibu. Karibu mzee wangu, tulipambe kaburi hapo. Tumwelekeze, sogeni karibu.
Apumzike
kwa amani. Nitaomba watoto na shada la pamoja. Watoto wote wa kiume na wa kike mkiambatana na wenza wenu wakiwa pembeni yenu.
Naomba upande huu tuache njia.
Upande huu hapa tuache njia kwa ajili ya watoto. Msogee kwa pamoja, pamoja na wenza wenu wasogee karibu. Tusije sana. Yes.
Tungekaa upande huo kwa ili mpate picha.
Raha ya milele umpe Bwana. Mpendwa baba yetu John apumzike kwa amani. Asanteni watoto, naomba mrudi mkaketi. Baada ya kundi hilo la watoto, naomba ndugu zake na baba John, naomba wapewe shada moja pia. Ndugu zake na baba John wote, kaka na dada, wakubwa kwa wadogo, karibuni pe shada moja, tushiriki kwa pamoja vyema. Wale wakilishi mlioko karibu, karibuni pia. Karibuni ndugu zake. Apumzike kwa amani. Baada ya ndugu zake, naomba kundi lile la wakwe pamoja na Batoi. Naomba kundi la wakwe pamoja na Batoi mkiongozwa na familia ya Chua, tafadhali kule ambako mama ametoka. Lakini pia kule ambako watoto wa baba John wameoa na kuolewa. Naomba karibuni kundi hilo la wakwe pamoja na Batoi, familia ya Chua, lakini wapo kina Shao, Mshana pamoja na Msanga pia. Karibuni watu wa Mungu. Baada ya kundi hilo la wakwe pamoja na Batoi, niombe kutambua uwepo wa baba mlezi wa kiroho, baba
ubatizo
au mwakilishi kwa niaba kutoka ile familia husika. Kisha
naomba
kutambua uwepo wa wajomba. Naomba mzee wangu karibu taratibu. Yes. Naomba kutambua uwepo wa kundi lile la wajomba. Naomba kutambua uwepo wa kundi lile la wajomba. Tafadhali wale ambao Baba John anaita ni wajomba na wale wanamuita Baba John ni mjomba kwao. Haya, iliyoko huku tungesogeza upande pili nafasi baki huko. Tuendelee kupishana vyema watu wa Mungu. Wajomba, tafadhali shada liko hapo, karibuni. Kundi zima la wajomba. Apumzike kwa amani. Wajomba pia karibuni. Naomba kutambua uwepo wa mashangazi pamoja na mabinamu. Mashangazi pamoja na mabinamu. Naomba wajomba simameni tulipambe kaburi kwa pamoja.
hapa
Na mwanga wa milele mwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.
Naomba kutambua uwepo wa watoto wote wanamuita Baba John ni baba mkubwa au baba mdogo. Wale watoto wote wanamuita John ni baba mkubwa au baba mdogo. Wachukue shada moja hapo. Karibuni watoto wote. Muite John ni baba mkubwa, baba mdogo, karibuni. Kama kuna watoto ambao Baba John amewasimamia katika sakramenti ya ubatizo, wanaomuita John ni baba ubatizo, kama wapo karibuni. Na baada ya hapo, naomba sasa kutambua uwepo wa wawakilishi wa waliotoa salamu za rambirambi, salamu za pole kwa familia. Naomba wawakilishi wa CRDB Bank. Dada Konso pia naomba utaambatana nao kwa pamoja wakati wa kuweka ile shada. CRDB, naomba tuache nafasi hapo pia utongo Mungu. Yes, CRDB karibuni. Tutashika pamoja na dada yetu mpendwa chini ya Konso, tutalipamba kaburi la baba kwa pamoja. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mbuzi Crew tafadhali karibuni, na yule muhusika wao naomba ambatane pamoja wakati wa kuweka shada. Mbuzi Crew tafadhali karibuni. Yes, familia wote ambataneni kwa pamoja, mlipambe kaburi la baba, mtashika shada kwa pamoja. Yes, karibuni. Tuchome taratibu. Furaha milele umpe Bwana. Baba yetu mpendwa John apumzike kwa amani. Niwashukuru. Naomba top 5. Top 5 tafadhali. Kikundi cha staff pia kilimo kama una shada. Top 5 karibuni. Apumzike kwa amani. Kikundi cha wastaafu kilimo, ile mwakilishi, naomba baba chukua shada lile pale. Karibu.
Apumzike kwa amani.
Amen. Kikundi cha wanawake na kahawa, naomba wakilishi wale kikundi cha wanawake na kahawa. Asante. Mwenyekiti mtaa wa ushirika, alafu wadau umadale pia. Mwenyekiti mtaa ushirika, mwenyekiti mtaa ushirika huyo hapo. Asante. Wadau Madale pia. Naomba
apumzike kwa amani.
Amina. Naomba wakilishi na ile jumuiya nzima ya shahidi wa Uganda tafadhali. Wakilishi tafadhali, wale jumuiya mashahidi wa Uganda, naomba karibuni wote. Naomba jumuiya mahalia pia muungane kwa pamoja kwa upande huo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba wajukuu na ile shada liliandikwa babu. Wajukuu na lile shada lililoandikwa babu wote tuwape ile shada kwa pamoja lililoandikwa babu. Kisha kwa utaratibu, karibuni wajukuu, mlipambe kaburi la babu. Furaha milele umpe e Bwana. Mpendwa babu yetu John apumzike kwa amani. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa ukoo upande wa kina baba na upande wa kina mama pia. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya husika mahalia pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya mtaa. Naomba kutambua uwepo wa utume wa kwaya, kiongozi wa kwaya kwa niaba ya utume mzima wa kwaya. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa msafara kutoka Moshi, Arusha, Dar es Salaam na kwingineko, karibuni. Naomba kutambua uwepo wa viongozi na wakilishi wa ngazi ya vyama pamoja na serikali.
Mwenyekiti wa jumuiya, amini mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, balozi husika, Mheshimiwa diwani mwakilishi kwa niaba, karibuni. Wapo majirani waliokuwa wakiishi na Baba John kule alikokuwa anaishi pamoja na mama, lakini pia wapo majirani na marafiki wa watoto wa Baba John wanakoishi mikoani waliowasindikiza.
Ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji
na wote ambao tuna roses, niombe karibuni kwa ajili ya utaratibu wa kulipamba kaburi. Ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji na wote ambao tuna roses, karibuni tulipambe kaburi kwa pamoja. Baada ya hapo familia watapata picha ya pamoja na tutahitimisha. Na mwanga milele umwangazie.
Amin.
Haya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Karibuni ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji na wote ambao tuna roses, tulipambe kaburi kwa pamoja. Wenye kuwa watawasha mishumaa baadaye, mafundi akishamaliza na kuhitimisha kujengea nyumba mpendwa baba yetu John eneo hili. Tuongeze hatua watu wa Mungu, tupishane pia. Familia litaomba, mtajiandaa, mtasimama pale juu mkiongozwa na mama, mtapata picha ya pamoja. Baada ya hapo, Mheshimiwa Baba Padri atatuhitimishia eneo hili hapa na tutarudi nyumbani. Asante kwa familia tukiongozwa na mama, naomba tusogee pale juu tusimame, tutajipanga vizuri watoto wote. Watoto naomba sogeni pale. Tasimama eneo la juu hapo, brother aliyekuwa ameshika msalaba atajipanga naye vyema pamoja na yule aliyeshika ile picha. Yes. Picha tunaweza tukaweka hapo katikati kwa muda. Yes. Mama naomba aje asimame hapo ulipo msalaba. Alafu watoto wa kiume wale wawili mtakaa kulia na kushoto, na wale wa kike mtaongezeka pia. Wajukuu mliopo karibu pia mkaungana, sio mbaya. Na mwanga milele umwangazie. Amina. Niombe mama pamoja na watoto, nyosha mkono wa kuume kuelekea lilipo kaburi la baba yetu mpendwa John. Kadhalika ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji tulioko karibu, ishara njema ya kuagana naye tunapomtakia pumziko la amani. Hapo uliponyesha mkono tu kuelekea lilipo kaburi, ili nasi tumuombee pumziko la amani. Familia kwa pamoja tukisema, and today we celebrating the life of our beloved daddy and grandfather John Ephraim Mkamba Mng'anya. So near yet so far away, forever in our hearts, may his soul rest in eternal peace and in heaven our beloved daddy and grandfather John Ephraim Mkamba Mng'anya apumzike kwa amani. Basi Mheshimiwa Baba Padre atatuhitimishia mahali hapa. Msalaba jumuiya utatuongoza, tutarudi nyumbani kwa ajili ya neno la shukrani kwa niaba ya familia, msemaji wa familia ilivyoandaliwa na taratibu nyingine kama ambavyo zimeandaliwa kutoka kwa familia. Baba, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya ndugu yetu John Ephraim Mkamba Mng'anya uliomjaliwa. Tunakuomba pia utupe nguvu ya kuendelea kutambua wewe na kufahamu kwamba maisha hapa duniani mafupi, inabidi tujiandae vyema kwa ajili ya kufika katika uzima wa milele. Tunakuomba pia uwape nguvu wanafamilia waweze kupokea msiba huu kwa imani kuu na kuendelea kutegemea wewe katika maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Raha ya milele umpe ndugu yetu John, e Bwana, apumzike kwa amani.